Goni Baba Shop nimekuona, Roster Boy pia nimekuona. Hamadai karibu sana.
Asante sana.
Nadhani sio mara
Tuko na mzee wa Kigoli.
Kigoli. Nini? Hebu endelea hapo.
Kigoli ushanipiga roba kabali.
Kanipiga roba kabali.
Wewe.
Silali penzi nshacheza kamali, natupa kwako dolari, kwengine
Silali. Naisha kamari. Natupa kwako dolali. Kwengine
Kwengine
sina habari.
sina habari.
penzi
Penzi lako tamu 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 hatari,
Yako tamu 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 hatari.
wewe.
Sipendi na ukinuna, wewe ndo
sipendi kuona ukinuna, wendo furaha
Ai, furaha yangu mie
furaha yangu mie. Yani penzi lako tamu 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 hatari.
yani penzi lako tamu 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 hatari, unanikosha kale
hatari. Unanikosha pale. Ai.
unaponyumbulika
Unaponyumulika nyumulika ombedi.
yani tosalale, umeniweza kabisa sijiwezi.
Yani ndo ai.
I'm your passenger,
Siwezi
Passenger, passenger,
oh passenger, oh
passenger oh baby.
baby. Umejisikiaje?
Hii ni noma sana. Huu karibisho jirani. Mmeutendea haki.
Tumetendea haki, tumekukumbusha wapi?
Mmenikumbusha mbali sana, mmenikumbusha niko na ndugu zangu, nikiwa na marehemu ndugu yangu Mbala Mwezi.
Ndio.
Kiukweli tulitengeneza mwamvuli mzuri sana wa watu wengine kuja kuenjoy mziki mzuri ambao mpaka leo bado naishi.
Unaishi, yes.
Yes.
Ni nyimbo ambayo ina maudhui yanafurahisha.
Yeah.
Mimi ndo nyimbo yangu pendwa.
Kabisa.
Yaani kama una mtu wako unaimpenda, basi ukimwekea kiasi lazima ajisikie vizuri. Nani alitunga huu wimbo?
Mimi hapa.
Wewe ndio ulitunga?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe unatunga unaimba pia.
Yeah, mimi natunga naimba.
Sawa, leo tumekuja na nini? Maanake tuna muda kidogo hatujaonana hapa. Inawezekana tuna mwaka hatujaonana tangu ulipokuja mwaka jana.
Sure.
Ni mwaka jana au mwaka juzi? Inawezekana hata ni mwaka jana eh?
Mwaka jana bwana.
Kweli?
Kweli.
Hapana, kuna kipindi ulikuja tulikuwa na Mwijaku.
Ndio.
Ndio ilikuwa ni mwaka juzi.
Kweli.
Ni mwaka juzi, sio mwaka jana.
Tufanye basi. Basi sawa, tufanye mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Unavyotaka wewe.
Ninavyotaka mimi. Habari za miaka mingi.
Okay. Mungu ni mwema.
The Mafik bado ipo ama
The Mafik, sitaki kuitolea taarifa nyingi, lakini niseme kwa sababu haijatoleka taarifa yoyote kwamba imevunjika au la, tuseme bado ipo, lakini kwa sasa kila mmoja anafanya kazi kama solo.
rasmi? Artist.
Yes, kujipambania, kwa sababu nikiwa kama group leader, umeona, nilikuwa na majukumu mengi ya kuhakikisha The Mafik inasimama.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hata mimi kwenye kazi zangu kama Hamadai niliziweka kushoto kupambania group. Kwa wakati huu ni kama na mimi imenipa nafuu kuwapa mashabiki zangu burudani ya Hamadai kama Hamadai, kwa sababu ni muda mrefu, imepita karibuni miaka miwili sijatoa wimbo kama Hamadai.
Ndio.
Kwa hiyo tangu nilivyokuwa nimejikita kwenye group kuhakikisha group linasimama. Kwa hiyo this time nimeona ni nafasi nzuri ya mimi kufanya mashabiki wa Hamadai wasipotee. Umeona? Kwa hiyo na mziki sasa hivi wasanii ni wengi.
Ndio.
Kila leo wanazalika wasanii wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ukijiacha na watu wanakuacha. Yes, kwa hiyo ni mwendo sasa hivi wa kuhakikisha kwamba Hamadai anasimama kwenye mwenyewe.
Mwenyewe. Ule wimbo tunaanza na Mungu, nani mlikuwa mko pamoja ama ilikuwa ni nani ambaye aliimba ule wimbo?
Ile sasa tuliimba tukiwa group ya hii awamu nyingine tofauti, tukiachana na ile ya kwanza ambayo tulikuwa mimi, Rhino na Mbalamwezi.
Okay. Pamoja au nyingine ya kwanza na Mbalamwezi marehemu.
Alipofariki Mbalamwezi tukabaki mimi na Rhino, ambapo hatukuweza kuiendesha vizuri kwa sababu wawili ni wachache. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa sababu mwenzetu alishaondoka, kama ilitutia unyonge. Umeona? Kwa hatukuweza kusustain pale kwenye ule ubora ule, tukasema kwamba tujipe muda kila mmoja akatafakari mwenyewe kwa namna yake anafanyaje.
Okay. Okay.
Tukipata majibu ya namna gani tunaweza kuendelea, tutaendelea. Kwa hiyo tulivyojipa hivyo muda kwenye kurudi, mwenzangu sasa akawa na maamuzi mengine ya kwenda kwenye gospel.
Okay.
Rhino akaenda kwenye gospel.
Gospel.
Kwa hiyo mimi nikabaki nafanya kazi kama solo.
Okay.
Baadaye ndo nikaja nikatoa ile nyimbo yangu ya Niamini na Alikiba.
Mm. Mm.
Wakati huo niko mwenyewe.
Ndio.
Nikatoa na nyimbo nyingine.
Mm.
Kwa hiyo baadaye ilivyokuja yule aliyokuwa ametusimamia awali kipindi ya The Mafik ile, akarudi sasa bana, tukae chini, akaniita bana, nataka tuirudishe The Mafik, lakini kwa kuwa sasa hivi huko mwenyewe tuongeze vijana wengine.
Mm. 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 Okay.
Kwa tukaongeza vijana wengine ambapo tukawa na Wele, tukawa na Mixinga, tukawa na Boscoton.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwenye kupitia hiyo mwamvuli huo sasa wa hiyo kuirudisha, ndo tukatengeneza Tunaanza na Mungu.
Mm. Okay.
Yeah.
Na ni wimbo mzuri sana pia.
Kwa hiyo tulipotengeneza Tunaanza na Mungu, tukatoa na nyimbo nyingine kama mbili tatu hapo.
Mm.
Baadaye sasa nilivyoona kwamba sasa hiyo kuirudisha ndio hapo ilipofanya mimi nisimame kama Hamadai, kwa sababu siwezi kujigawa mara mbili.
Mm. Okay.
Huku niko mimi mwenyewe ambaye ndio memba halisi wa The Mafik ambaye watu wanamjua.
Eh.
Kwa kuhakikisha hawa wengine nao watu wafahamu na kusimama, kwa hiyo ilikuwa inabidi nitumie nguvu kubwa na kuacha pia kusimama na kupambania vitu vyangu.
Ndio. Wanasimama. Mm. Nyingi sana. Kupambania vitu vyako.
Kwa hiyo sasa nimeona sasa kwa sababu tayari kundi limeshasimama na sina sababu ya kusema kwamba hata nikiendelea na shughuli zangu nitaiangusha au itafeli.
Mm. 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 Mm.
Hapana. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nimeendelea na project zangu.
Okay. Uko hapa. Na wimbo wa Nyota Ndogo ilikuwaje mkaimba pamoja na Nyota Ndogo? Maanake ni msanii mkongwe sana na mahadhi ya Nyota Ndogo yanajulikana.
Yes.
Ni mtu wa pwani mwenyewe, nyimbo zake unazijua na sisi tunajua njia zako ambazo unaimba Hamadai tunazielewa.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Ili nini kiliwakutanisha mpaka mkakaa pamoja mkaamua kutunga wimbo na mkautoa?
Kwanza mimi mwenyewe huenda nikawa najijua namna gani nilivyo bora kwenye uimbaji, uandishi, lakini naweza nisijijue zaidi kama watu wanavyonijua au wanavyonichukulia.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa kupitia baadhi ya kaka zangu walionitangulia kama kina Alikiba na wengine wengine,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
na dada zangu kama kina Nyota Ndogo na wengine wengine, inanifanya mimi kujigundua kwamba okay, kumbe mimi ni mtu wa aina gani, kumbe uwezo wangu mimi ni mkubwa kiasi gani, kumbe mimi naaminika vipi na watu wanaonizunguka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu. Tukiangalia kama project na Ali ilikuwa the same kama ilivyojitokeza kwa Nyota Ndogo.
Mm. Mm. Nyota Ndogo, okay.
Ni namna ambavyo mapenzi yanakuwa sasa sio ya kujificha, ya dhahiri kwamba bana, mimi wewe ni shabiki yako.
Ya dhahiri. Okay.
Umeona bana? Kwa hiyo hiyo ni baada ya kugundua dada yangu Nyota ananipenda sana na ananikubali, anapenda sana mziki wangu.
Mm. Mm. Mm.
Mbali na mimi kukubali mziki wake yeye before huko, tangu hata sijawa Hamadai.
50 kweusi.
50 kweusi huko, namfuatilia, namkubali, napenda nyimbo zake. Kwa hiyo nikaja this time kugundua kwamba kumbe hata naye mwenyewe ananifuatilia, ananielewa.
Anakuelewa. Okay. Mm.
Ikabidi sasa nimuombe, kwa sababu mimi wimbo wa Watu na Viatu ni wimbo ambao naukubali sana toka miaka hiyo, na nilitamani siku moja nije kufanya kitu.
Unapenda, okay. Mm. Okay.
Ndoto zangu nilikuwa nije kuuimba kama cover mwenyewe tu.
Okay. Mm.
Umeona bana?
Mm.
Baada ya kugundua kwamba na yeye ana mapenzi na mimi kwenye kufuatilia kazi zangu, kupenda mziki wangu, nikabidi nitumie fursa hiyo kumuomba
Mm. Mm. Mm.
kushirikiana naye, sio sasa kuuimba mimi, kushirikiana naye na yeye akiwemo.
Kushirikiana naye. Mm.
Umeona bana? Kwa hiyo kutokana na yeye ananikubali, ikawa ni njia rahisi yeye kunikubalia kwamba why not, yani kwani tusifanye hiki kitu.
Mhm. Sawa. Okay. Sawa, tunapata maneno kutoka kwao Azam ambapo wao wanatuweka sawa Malkia, kwa sababu sasa hivi kupitia Azam 1 na Azam 2 kuna tamthilia nyingi sana ambazo ni bora zenye maudhui ya mapenzi, visa, kufurahisha. Kwa hiyo hakikisha hapo nyumbani kwako unalipia kifurushi cha Azam, lakini pia unanunua kingamuzi cha Azam ili uweze kupata burudani katika runinga yako. Azam Max Pia usisahau, maanake hiyo ni muhimu pia kweli kweli kupitia simu yako ya mkononi. Na unatakiwa kulipaje? Unalipa kupitia Azam Pesa ambayo ni rahisi. Mimi asubuhi nimedownload nikasema vitu kwa ushahidi, mambo ni marahisi. Hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani uwe tu ule usajili unaokamilisha kwa kuwa na namba yako ya NIDA, jina lako, na baada ya pale unajikuta tayari wamesha kuconnect katika Azam Pesa. Na Azam Pesa unaweza ukatumia popote pale, nchi yoyote utakayokwenda, mkoa wote utakaokwenda, unaweza kutuma pesa, kupokea, kulipia bill na kufanya vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo kwa sababu pia kuna channel ya sinema zetu ambapo sasa kwa mwezi huu hapa wa 8 kuna Miss Universe Tanzania. Burudani, warembo hawajaachwa nyuma. Lakini vile vile miaka 30 ya Bongo Flava tumeona wako Dodoma pale. Kwa hiyo kupitia channel ya sinema zetu basi utapata kuona mambo ni Azam.
Mambo ni mengi, hakika ni za kwetu.
Kwa hiyo cha kufanya usibaki nyuma. Lipia mapema kifurushi chako kwa shilingi 28,000 na utapata kupandishwa kifurushi cha juu zaidi. Kwa hiyo furahia burudani zote kali kupitia Azam TV. Soko ni moko, mambo ni moto, cha juu zaidi. Bado tuko na Hamadai hapa. Huo wimbo unaitwaje tuweze kusikiliza. Tukirudi hapa tutakuja kuagana na sisi tuweze kuendelea na mambo mengine.
Ya, wimbo unaitwa Watu na Viatu.
Watu na Viatu umerudiwa.
Ule ule umerudiwa kwa namna nyingine tofauti.
Tofauti.
Na unajua mwenye wimbo kukukubalia kurudia wimbo kwa vision yako wewe, ni tunarudi pale pale kwa namna ananiamini sana, kwa sababu wimbo ni mzuri, ni mkubwa na ni wa muda mrefu.
Sana.
Kwa kumwamini mtu na kumwambia afanye anavyotaka yeye ni kipengele kizito, kwa sababu sidhani kama haujawahi kuapproachiwa huo wimbo watu wengine.
Na watu wengine.
Lakini kwa nini Hamadai? Ni kwa maana ameamini katika uwezo wangu, na kuthibitisha hilo tukausikilize.
Tusikilize Treza, tupe mambo. Mapenzi.
Umeona?
Ujaimba mapenzi umekimbilia kwenye singeli.
Kwenye singeli. Kwa hiyo ni namna fulani mziki umekuwa hivyo. Kwa hiyo watu wanasahau miziki hii ambayo ilikuwa inaelimisha, ilikuwa inafundisha. Umeona bana, watu wanakuwa inspired kuona kwamba okay, kumbe kuna marafiki wanaweza leo ukawa wanafiki, mtu unakuwa naye karibu, umeona bana, hana pa kuishi, unamchukua, unakaa naye, wanakula vya kwako, anavaa nguo zako, unamtendea wema, afu baadaye huyo huyo anakuibia mume, anakuibia bwana,
Wanafiki, watu na viatu. Kumbe anaumia mafanikio yako. Okay. Unamtendea wema kwa kifupi.
Ndio maana mzungu
Ndio, sponsor wako.
umeona bana, anakuibia mwanamke. Kwa hiyo unakuta kama mshikaji anakutenda vibaya, kama
kweli.
Na kama mwanamke ataviba, yes.
ni shosti anatendwa vibaya. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba hizi nyimbo zilikuwepo na zipo mpaka leo na matukio yapo.
Na zipo na matukio yapo, watu wanafanyiwa.
Yes. Kwa kama leo hii watu walikuwa hawamjui Nyota Ndogo wa kizazi hiki cha kileo, wanapata kujua kwamba kumbe alifanya hivi cha Gen Z hicho, kumbe Nyota Ndogo ndo huyu.
Kizazi cha Gen Z, kumbe ndo huyu nyota ndogo.
Kumbe kulikuwa kuna wimbo unaitwa Watu na Viatu. Hivyo.
Jamani, comment ni nyingi. Watu wanasema wimbo ni mzuri, Hamadai, mwamba wa sauti, Mundi TZ nimekuona, Hemed nimekuona, Johari pia, Alex, maneno ndo kila kitu.
Yeah.
Kiukweli wimbo unaishi, na mimi niweze kusema tu kwamba Hamadai umetenda haki. Wimbo
Nashukuru.
Kabisa.
unaishi. Yani hiyo version ambayo umeibadilisha ina maana imekuwa ni bora zaidi.
Yeah.
Yani unajua ka sweet reggae fulani hivi.
Yeah.
Muda wowote unaweza ukakasikiliza yani.
Nachezeka ukipika
Yeah, watu wana enjoy.
Unacheze
unacheza, ukiwa disco unacheza.
popote.
Sure.
Yani ni wimbo ambao unakugusa lakini unakufundisha na unakuburudisha pia.
Yeah. Kabisa.
Meneja, una yapi ya kusema?
Mimi naambia mashabiki tuamini kitu ambacho anakifanya Hamadai.
Sikusikii uko mbali.
Nasema yani, nawaambia mashabiki tuamini kitu ambacho anakifanya Hamadai.
Hamadai.
Yani anafanya muziki mzuri, waamini, tuwasapoti hivyo.
Mimi ni kujibu tu meneja.
Sawa.
Sisi Hamadai tunamwamini. Kwanza mimi shabiki wa Hamadai. Tunamwamini sana. Kwa hiyo hilo tuwatoe hofu.
Malkia akasema, wewe ni nani wa kupinga?
Malkia, wewe ni nani tena?
Huwa Mahamadi huwa washindwagi. Hamadi huwa washindwagi.
Una lipi la kuambia majirani ambao nakusikiliza na kukuangalia sasa hivi kupitia YouTube channel yetu?
Majirani bana, majirani tuendelee kusikiliza muziki mzuri. Nyimbo nzuri bado zipo na zinaishi, na matendo ambayo yapo kila siku tunakutana nayo. Kwa hiyo wimbo Watu na Viatu kama tulivyosikia kwa vision nyingine, waendelee kusikiliza, na pia video ipo YouTube na Nyota Ndogo. Kama mtu hujui ya Nyota Ndogo anafananiaje, Basi nenda YouTube utamuona kwenye video yetu mpya hii.
Utamuona.
Yeah.
Na unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Hamadai TZ underscore, lakini YouTube kama Hamadai kama Hamadai.
Nilikuwa natamani kuulize vitu vingi kwa haraka haraka. Upande wa familia ikoje? Umeoa, una mke, una mtoto, una mahusiano? Maanake unajua mashabiki wengi wa wanaume ni wanawake.
Okay.
Kabisa.
Ehe, kwa upande wako ikoje?
Sure. Kiukweli mimi katika vitu ambavyo nilimuomba sana Mwenyezi Mungu nikikuwa mkubwa naweza kujitegemea. Yaani naweza kupata hela ya kula, kuvaa, kufanyeje, niwe na familia. Na namshukuru Mungu niko nayo. Alhamdulillah familia inaenda vizuri na najivunia, najisikia raha kuwa baba. Yaani nafanya majukumu yangu, nikirudi nyumbani naitwa baba, natekeleza majukumu yangu, inanifanya nisiwe mtu wa kuwadaika na watu na jina langu.
Safi. Na watu wengine nje.
Unajua ustaa bana una mambo mengi sana.
Okay.
Yes, kama ukiweza kujiacha unaweza kujikuta kwamba kila leo unafanya hili, unafanya hili.
Unabadilisha watu.
Yes. Yeah. Kwa hiyo haitakiwi kuwa hivyo.
Na kizuri kutoka kwako, kwa yule ambaye alikuwa akijui, jamani huyu jamaa hana skendo.
Kabisa.
Hajui kutengeneza kiki. Yaani huyu muziki wake unaongea.
Yeah. Sure.
Kama hivi katoa ngoma kali, japokuwa imerudiwa na nyota ndogo, lakini hana kiki, hatujasikia kiki, hatujasikia vishindo mjini, sijui huyu kamfanya hivi, sijui kafanya nini.
Yeah.
Yaani hatumii nguvu nyingi. Kwa hiyo baadhi ya wanamuziki na wasanii, embu igeni mfano mzuri kutoka kwa Hamadai. Yaani kuna msanii anaweza katoa ngoma, sijui wanakuwa hawajiamini. Unajua kuna namna ambayo anataka aipeleke mjini kiasi kwamba mpaka utikise mji, yani atushtue roho.
Na ni kuto kujiamini ndio maana
Na mziki ambao unakuja hauishi. Unajua kuna watu wanaotengeneza kiki mara nyingi mziki hauishi.
kabisa.
Au nyimbo mbaya, au wimbo mbaya.
Unapita na upepo.
Umtumgia kiki kubwa wimbo mbaya.
Ndio nasema unapita na upepo. Yaani ule upepo ukiisha ngoma tena imeshazimika.
Sure.
Lakini hebu muangalie Mwamba. Sio kama anamsifia kwa sababu yuko hapa.
Huo ni ukweli.
Wimbo wa The Passengers ni wa muda mrefu, miaka mingi.
Kabisa. Lakini mama lao nimeuimba.
Lakini mama lao Malkia. Wimbo unaishi.
Noma sana.
Bwana, sisi tunakushukuru sana. Hapa ni nyumbani, jirani ndio kipindi chako pendwa kabisa.
Nashukuru sana. Na mimi ndo jirani yenu.
Sisi jirani yetu tunakukaribisha ukiwa na lolote wakati wowote.
Nashukuru. Niko hapa
Wewe karibu. Yaani wewe simu yako moja, meneja, simu moja. Wewe una namba yangu, piga simu moja.
kabisa.
Bwana da producer, mimi nataka hichi na hichi.
Nashukuru.
Mimi bwana, sisi ndio ambao, nyinyi ndio ambao mnatuweka sisi mjini.
Hakunaga Amadi ambaye hajielewi. Maamadi wote wanajielewaga.
We.
Hivi Malkia kwa nini kashikilia hilo?
Hakunaga Amadi mjinga.
Ana jambo lake.
Kuna siku nitamuuliza.
Mumewe anaitwa Hamadi.
Ba.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.